Siri. Farasi wa vita, kuna siri ya watu wengi kaka.
Wewe umeitoa wapi hiyo ndugu yangu?
Wao wenyewe wameshindwa kuvumilia wakatoa mlio, tumetelekezwa.
Na weekend ilikuwa vizuri ndugu zangu eh?
Of course ilikuwa poa sana. Tumeshuhudia weekend ya moto, si tu Tanzania bali na nje ya mipaka ya Tanzania.
Labda jicho lako lilikuwa sana Zambia au Rwanda?
Of course nilikuwa nachungulia Ndola kule, alafu nilikuwa naenda pia Rwanda kidogo.
Okay.
Kote nilikuwa najaribu kuchungulia chungulia ili angalau leo Jumatatu nipate cha kuuliza hapa.
Anza kuuliza sasa tuone.
Sawa, tuanze kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wanarejea hivi sasa tunavyozungumza.
Ndio.
Kwa maana tumeambiwa mashabiki wao wako Iringa sasa hivi kwenye maeneo ya Kitonga.
Iringa,
Hawajatelekezwa mashabiki wao. Mashabiki wao hawajatelekezwa.
Wanani?
Walioenda Ndola.
Kwani kuna mashabiki walitelekezwa Jeffrey?
Hapana. Walitelekezwa.
Yeah.
Kuna mashabiki umesikia wametelekezwa?
Si nimeona watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, sijui kuna watu sijui alienda wapi, sijui ameachwa.
Ndio.
Okay. Sawa. Basi hebu ngoja tuanze na hilo kwa Ahmed Ally.
Sawa.
Atuambie vipi kuhusiana na mashabiki wa Simba kwenu wamefikia wapi, na vipi taarifa ambazo wewe pia umehusika kuzitoa kwamba upande wa Rwanda kuna mashabiki wametelekezwa, Ahmed Ally?
Ya, muda huu nazungumza na Sports HQ ya EFM. Nipende kuthibitisha kwamba vijana wetu, mashabiki wetu wako njiani muda huu, na kwa sasa wanapita Mafinga mdogo mdogo, wanaitafuta Kitonga, na hatimaye hadi kufika majira ya mchana hivi watakuwa tayari wameshaingia nyumbani Tanzania. Wale ambao wametokea Tunduma wameshafika Tunduma usiku, wale ambao wametokea Mbeya wamefika Mbeya majira ya asubuhi ya leo, na wale wa Dar es Salaam ndio wako njiani hivi sasa wanaikatakata Iringa kuitafuta Kitonga, hatimaye Dar es Salaam. Wamekuja salama, alhamdulillah, wamerudi salama, hakuna shida yeyote. Uongozi tulichukua dhamana yao, tukasimamia kila kitu kuhakikisha kwamba wanakuwa salama salmin, na tunamshukuru balozi wa Tanzania nchini Zambia, alikuwa nao bega kwa bega kuanzia kuja kwao hadi kurudi kwao. Hakuna shida yeyote, hakuna aliyetelekezwa, hakuna ambaye amedhulumiwa nauli, hakuna ambaye ameachwa wapi. Kila mmoja amepata haki yake na wanafuraha mashabiki wetu.
Kwani taarifa za baadhi ya mashabiki wa Rwanda kupata shida na kudhulumiwa ulizitoa wapi Ahmed Ally?
Mlifanya siri. Farasi wa vita, kuna siri ya watu wengi kaka.
Wewe umeitoa wapi hiyo ndugu yangu?
Wao wenyewe wameshindwa kuvumilia wakatoa mlio, tumetelekezwa.
Na sasa taarifa hizo mbona unazijua wewe tu peke yako?
Na wewe huwezi kusijua kwa sababu hauangalii vizuri. Huwezi kuzijua.
Sawa, Ahmed Ally bwana amesema mashabiki wa Simba wako njiani wanarudi wakiwa salama kabisa salmin, lakini upande wa Rwanda sasa ndiko ambako yeye ameona, na mimi nikamwambia mimi mbona sijaona, na kweli sijaona, ila akasema mimi kwa kuwa sio mwangaliaji sana siwezi kuona.
Ndio.
Labda sasa ndugu zangu wengine ambao mmeona
Akakwambia kama ile kauli mbiu yetu ile kwamba hii nao uijui.
Uijui, labda nyinyi mnaoijua sasa, kwani mashabiki wametelekezwa kweli? Jeffrey, hili ulilianzisha wewe pia?
Sasa mimi nimeona ameposti, kwa hiyo kwa ninavyodhani mimi hili jambo haliwezekani. Kwa ninavyodhani, lakini Ahmed Ally ni mtu wa kuaminika, ni mwanahabari kweli, atatuhabarisha vitu ambavyo sio wewe si umemuuliza na wewe.
Mimi nimemuuliza.
Umemuuliza ukiwa unajua kabisa kwamba Ahmed Ally sio muongo, ni mtu mwaminifu kabisa.
Okay.
Sasa yani ya kutoa.
Farasi Ahmed Ally sio afisa habari wa Yanga bwana.
Ndio.
Angekuwa afisa habari wa Yanga akasema saa tungetembea nao vizuri tu.
Tuachane nayo.
Tuachane nayo bwana.
Kwani mimi nataka kuuliza kitu.
Twende kwenye pichi tu.
Yaani nyinyi mpaka mnauliza wote hamjapata hata fununu yoyote au mko mnauliza kwa sababu gani?
Binafsi sijapata fununu. Labda sasa niambie Jemedari Said Kazumari.
Basi labda anavyosema Ahmed Ally ni sawa kwamba wewe sio mfuatiliaji. Sababu mimi najua kuna mashabiki wa Afrika kwa wanalalamika kwamba mpaka wakati huo wanaojiwa Walikuwa wanapaswa kuwa wameondoka, warudi kwao Mwanza, na mmoja anasema yeye amelipa 55,000. Wanapaswa, hiyo ni ilikuwa nauli ya kwenda na kurudi, lakini wanazungumza sijui Makaga sijui hajalipa pesa, hajatoa ahadi ambayo alikuwa ameahidi, akasema ahadi sio deni na nini, analalamika sasa kwa hapa muondoke. Sema yes, hapa tuondoki mpaka Makaga alipe, lakini sisi tumelipa, mimi nimelipa, go and return, sio go and Makaga. Maana yake ni kwamba alikuwa analalamikia hicho kwamba wamelipa, lakini watu wenye mabasi waliamua kuitisha mgomo kwa sababu wanapaswa kuwa wamelipwa hela zao zote. Sasa historia imezunguka jana nzima mpaka tunafika leo hapa, nyinyi waandishi hamuijui, nimeshangaa kidogo.
Ndo maana nikamwambia Farasi mimi
Sababu ni kitu kipo. Na Wilson huyu asubuhi alikuwa anasikiliza, anaiangalia hiyo clip ya huyo mtu wa Young Africa analalamika.
Wewe Ruma unazijua hizi taarifa na umekaa kimya.
Hicho ni kitu kipo.
Mbona una siri sana? Mashabiki wa Yanga kumbe wamekwama njiani.
Siri kuhusiana nini?
Sisi hatufahamu wachache, mimi na ndugu yangu Kilumanga na Mbukila.
Mpaka watu wamehoji uandishi wako.
Mpaka
Au ulisafiri ndugu yangu. Ulikuwa huko mjini.
Wewe umezionaje taarifa zinasemaje?
Zipo tu mtandaoni, unataka uzione unaje?
Ziko.
Ziko tu.
Ziko tu yani zimeenea.
Wewe mnachomwambia bwana Farasi atafute vyanzo. Farasi hana vyanzo siku hizi.
Si mimi tu, hata ndugu yangu Kilumanga.
Analalamika kabisa.
Mimi bwana Kilu nahisi anajua ila hajataka kukushirikisha. Usimwamini sana.
Violence hiyo. Sitaki violence.
Sawa, basi tutarejea kutazama zaidi michezo hiyo ambavyo inavyozidi kusonga mbele, lakini hivi sasa tulia na Panadol Advance, uendelee kuenjoy na kurudi kwenye imara wako kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Unaposikia vibaya mwili wako unapata jasho la hapa na pale, lakini mwili unachemka, basi Panadol Advance inaweza kukusaidia ukarudi kwenye ubora wako kwa sababu ya teknolojia ambazo zipo na tunaenda kisasa. Basi Panadol Advance imeendelea kuwa bora kila siku, na Panadol Advance inapatikana kwa maduka ya dawa, hata kwenye maduka ya kawaida kila kona Tanzania nzima. Hakikisha umesoma lebo kabla ya kutumia maumivu, na maumivu yakizidi pata ushauri wa daktari. Ndugu yangu, hiyo imeeleweka hiyo.
Imeeleweka.
Sawa, Panadol ni muhimu sana rafiki.
Kwa watu ambao wametelekezwa Panadol inawahusu hii. Inawahusu licha kwa jaribu kutafuta vyanzo vyangu hapa, nataka taasisi Yanga ndio iongee kwamba ndio kweli umetelekeza watu.
Wewe unahisi inaweza ikaongea?
Inawezekana uko na mamluki hapo.
Unavyohisi inawezekana ikaongea?
Sina hakika.
Alafu Yanga siwezi kusema kama wametelekeza wao. Unajua wao wametoka Mwanza, wamejiorganize wenyewe, walikuwa na mpango wao. Yaani inawagusa Yanga kwa sababu ni taasisi na wale ni wanachama wao. Lakini otherwise wao sidhani kama waliratibu hilo
Sio kwamba ulikuwa ni mchongo wa ndani.
sio kwamba waliratibu wao wakalifanya liwe hivyo. Isipokuwa limetokea Mwanza, lakini kwa sababu huyo anahitajwa Makaga ni mwanachama na ni kiongozi wa Afrika kwenye kule. Nafikiri sio pia sio yuko kwenye ujumbe wa kamati watendaji, sio, I'm not sure. Lakini kitu kama hicho. Kwa hiyo watakiweka wenyewe namna watakavyoona inafaa, lakini sidhani kama ni sahihi zaidi kusema Yanga ndio wamewatelekeza.
Makaga?
Kwa sababu hawajaratibu hiyo safari kwa hao ambao waliachwa.
Zungumza sasa, twende moja kwa moja kufahamu vipi kuhusiana na wachezaji wa Simba baada ya mashabiki wameshaondoka. Simba wenyewe wachezaji watafika saa ngapi ama lini hapa Dar es Salaam? Ahmed Ally tunaungana naye tena kuhusiana na kikosi kwa ujumla. Mnarudi lini Ahmed Ally?
Ya, hali za wachezaji ziko vizuri. Wachezaji wetu wote ambao walishiriki katika mchezo dhidi ya Power Dynamo wapo katika hali nzuri, hakuna amepata majeraha. Na wote jana walifanya mazoezi ya recovery, wako timamu na wako tayari kwa kibarua cha Coastal Alhamis.
Lini mnataraji kufika ama muda gani mnataraji kufika hapa Dar es Salaam, na mazoezi yanaendelea ama mnaenda mapumziko?
Saa 12 leo tutakuwa tunashuka hapo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere na moja kwa moja tutaingia kambini. Kesho Jumanne program za mazoezi zinaanza, kwa sababu Juma Alhamisi tuna mechi ya dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tuna Alhamisi, tuna Jumanne, Jumatano na Alhamisi siku ya mchezo.
Na wachezaji wenyewe wanazungumzaje baada ya mchezo ambao wamecheza performance na goli mbili ambazo Watanzania kwa ujumla tuliruhusu kwenye mchezo huo?
Ya wachezaji bado hawajapata ile furaha waliokuwa wanaitaka kwa sababu kazi bado ngumu katika mechi ya marudiano, na wao walitaka wamalize kazi hapa hapa Zambia ili katika mechi ya marudiano kuwe kuna mterereko, kuwe kuna mseleleko kidogo. Lakini hii maana yake ni kwamba kwa matokeo ambayo tumeyapata bado wanajiweka wao wenyewe kwenye kazi ngumu. Kwa hiyo wanachokizungumza ni kwamba bado hatujaifanya kazi yetu vizuri, acha mechi ya marudiano twende tukamalize kazi.
Na wengi wanahoji vipi sasa Aishi Manula, pengine mchezo wa marejeano au ujao wa ligi kuu anaweza akawa kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Aishi Manula bado kidogo, ni mpaka mwezi wa 10 kama ambavyo tulitangaza pale awali. Huu ndo kwanza mwezi wa 9. Bado anaendelea matibabu yake yale ya mwisho mwisho, na hatutaki kumharakisha asije akaumia tena akakaa nje kwa muda mrefu. Tunataka apone kabisa, awe tamam. Akirejea mlingotini anakuwa yuko vizuri kwa 100%. Kwa sasa tutaendelea na Ali Salim, tutaendelea na Abel Hussein pamoja na Bwana Ayub.
Kramo kufika kwake kwa Ivory Coast amefika salama au bado yuko Tanzania?
Kramo bado yupo Tanzania. Taarifa yake muda si mrefu itawekwa wazi. Aliumia katika mechi ya kirafiki dhidi ya Ngome. Sasa bado haijatoka maamuzi ya mwisho ni aina gani ya matibabu aweze kufanyiwa, kama ni operation, kama anaweza akatibiwa hivi kawaida ikapona, sababu limekuwa ni jeraha ambalo linajirudia rudia. Sasa kitaalam, jeraha ambalo linajirudia rudia, wataalamu huwa pengine wanashauri ifanywe upasuaji ama mtu akae kwa muda mrefu ili lile eneo liweze kurudi stable. Kwa hiyo tutakaporejea Dar es Salaam siku ya leo hadi kufika kesho, maamuzi ya mwisho juu ya matibabu yake itafanyika.
Na wengi wanahoji nini hasa kinachomsumbua Kramo na ugonjwa huu ametoka nao huko Aseke au amekutana nao hapa Tanzania?
Kwa maelezo yake ni kwamba ugonjwa huu amekuwa akiupata sana hapa Tanzania, lakini kwenye mpira wa miguu mtu anaweza kawa na shida kwa muda mrefu ambayo haijawahi kujionyesha. Sasa ikafika mahala fulani hiyo shida ndiyo ikajionyesha. Kwa hiyo inavyoonekana pengine alikuwa na hiyo shida lakini haijakuwa haijajionyesha, na baada ya kufika Tanzania na kufanya mazoezi kwa siku chache ile shida ndio imekuja kujionyesha. Kwa hiyo ni shida ambayo inamsumbua sana nyuma ya goti hapa. Kuna misuli fulani laini laini hivi ndio imekuwa ikimsumbua sumbua sana.
Sawa, tumemsikia vizuri mzee wetu eh?
Misuli fulani fulani laini laini ya nyuma ya goti.
Labda Kwa ukiachilia mbali issue ya Kramo, mimi nikianza kwa alichoulizwa kuhusu goalkeeper na alichosema Ahmed Ally.
watatusaidia hapa.
Nadhani kwa Aishi Manula it's obvious kwamba akirudi itachukua muda kwa sababu goalkeeper hawezi kurudi tunakucheza immediately. Lakini pia kinachoendelea kwa maana ya Simba kuwatumia magolikipa watatu is a bit bizarre. Ni kitu ambacho kinaweza kisiwasaidie sana kwa sababu goalkeeper ni nafasi ambayo normally huwa haifanyiwi rotation. Kwa hiyo kuwa na magolikipa watatu kwa mechi zenyewe is of course sawa. Unaweza ukaamua labda kwamba kwenye Super Cup labda kipa namba 1 awe Ayub.
Ingawa Sorry kamanda.
lakini it's not ideal.
Hapo kwenye kusema goalkeeper normally huwa hafanyi rotation.
Mimi nimemsikia vizuri Jeff.
Unajua jana alikuwa anahojiwa Mikel Arteta kuhusiana na as to why amembench Ramsdale akaanza na Raya, akasema moja kati ya regret zake kubwa ni kutofanya rotation ya goalkeeper.
Yes, ndio nakwambiaje, yani technically kiufundi kabisa nafasi ya goalkeeper, kwa sababu goalkeeper anahitaji kuzoea kucheza. Yani ubora wa goalkeeper unaanzia kwenye chemistry anayojenga na wachezaji wanaocheza mbele yake, na hiki ni kitu ambacho yani kinajengeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa mfano unaona aliyecheza dhidi ya Dynamo,
ndio
there's a very good chance kwamba kwa mfano goli la pili lile amefungwa kwa sababu ya simple language barrier tu, yani ile hali ya kukosa kuzungumza comfortably wewe na mabeki wako kwamba bwana kaba hapo, simama hapo hapo, sioni vizuri, unajua kwamba hakuna ile line of communication ya moja kwa moja. Mara nyingi mistake kama zile unaziona zinatokea. Kwa hivyo you expect kwamba performance yake ina improve kadri game time inavyozidi kuja. Sasa imagine
Lilikuwa ni shuti.
No. Yani alikuwa shuti, lakini of course goalkeeper hakuwa ameona mpira ukiwa unatoka mguuni.
What?
Sawa?
Alikuwa?
Hakuwa, yani line of vision ya goalkeeper.
How can you say alikuwa shoot?
Unasema?
How can you say kama alikuwa shoot? Kwani kipimo cha shoot ni
Line, yani anachomaanisha tusitoke kwenye mada. Anachomaanisha kwamba alikuwa shuti gumu. Sawa.
Shuti kali, shuti kali.
Sio mpira ukipigwa on target na kama goalkeeper hajaona mpira ukiwa unatoka mguuni, chance ya yeye kufungwa ni kubwa hata kama shoot sio kali. Sawa. So hoja yangu nakwambia ni hivi. Kipa kama yule, improvement kutoka kwenye performance yake ya game ya this weekend inapatikana kutokana na kucheza tena mechi nyingine ambayo ni immediate. Sio kwamba eti akae bench tena mechi mbili alafu uje umchezeshe. That doesn't work kwa goalkeeper. Inaweza ikafanya kazi kwa striker, inaweza ikafanya kazi kwa beki, inaweza ikafanya kazi kwa midfielder, lakini sio kwa goalkeeper.
Sawa. Sawa Jeff, twende kwa maestro. Nafasi na dakika 90 za goalkeeper Ayubu ambao tumeziona pale kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo, inatosha kuanza kumjaji kama ambavyo watu wanaanza kuona mbona kama shati tu, mbona kama hakuwa na kitu cha ziada?
Okay. Unajua, kila mmoja na mtazamo wake kwenye kuyaendea haya mambo. Kila mmoja anajua jinsi ambavyo anafikiria kile ambacho anaweza kukisema kulingana na anachokiona. To me bado sijaona kuna shida hiyo kubwa sana. Shida kwa sababu goalkeeper kafungwa goli la namna ile. Mpira ndio ulio. Kwanza goli lifungwe mpaka mpira upigwe golini. Mpira moja. But second, makosa ya mpira always, hata magolikipa wakubwa duniani kote, maana mazingira yale yanatokea, issues za namna hizo zinatokea. Na goalkeeper anakuja kufungwa, sema akafungwa goli gani? Ndio mpira jinsi ulivyo yani. Na sioni kama kuna sababu ya kusema kwamba kuzungumza sana kwamba issue ya goalkeeper, kwamba goalkeeper tuna mashaka naye kwa goli lilofungwa kwa dakika zote zile 90, lakini akiangalia matukio mengine ambayo alifanya kazi vizuri tu sana, akaweza kusave baadhi ya saves za kutosha tu, lakini pia wakati mwingine huyo goalkeeper pia afungwi au anafungwa kulingana na aina makosa ambayo anasema. Jeff akazungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo labda defense pia nayo ilivyokuwa imekaa. Kwa hiyo tujaribu pia kuangalia kwanza mpira goli lifungwe mpaka mpira upigwe golini. Hivyo umepigwa shuti limekuwa kali sana, shuti la kawaida, shuti la wastani, sijui hivyo mpira utaingia golini. Lakini sasa watu wengi wanawaza
Samani hapa. Wanasema kwamba golikipa mzuri ni yule ambaye anaweza kuisaidia timu yake pale ambapo zinapotokea shida. Yaani kwa maana sasa uonyeshe jitihada za dhati. Lakini sio kwa maana kwamba kuonyesha makosa ambayo yanakuwa ni mepesi zaidi kuonyesha kwamba wewe kwako inakuwa unapoteza.
Kwanza unakubaliana kwamba makosa yako mepesi na mazito.
Of course nakubaliana.
Sio? Sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye makosa tu tunakubaliana makosa yapo tu. Sio, umeelewa? As mwanadamu makosa unafanya.
Ndio.
Lakini
Lakini ndo magoli yote mawili, labda jemedari ni goli la kwanza pia amehusika katika kufungwa kwake.
magoli yote mawili kivipi yani?
Yaani mpira kama ume au macho yangu jamani, sili carrot jemedari.
Goli la kwanza, goli la kwanza umeangalia vizuri goli la kwanza.
Anyway, unajua Simba ni timu kubwa. Sawa. Na inategemea kuwa inasajili wachezaji wakubwa. Na wachezaji wakubwa wanapaswa kuonyesha wanahukumiwa kwenye matukio makubwa makubwa kiwanjani. Si ndio?
Ndio.
Siku zote hapa tunamsifia Chama kwa sababu anaonekana kwenye matukio makubwa. Big moments za kiwanjani. Ndio Chama unamuona. Na ndio mchezaji anapopaswa kukuonyesha ukubwa wake. Sio? Tulimlaumu Che Malone alipocheza na Mtibwa.
Mtibwa Sukari ndio Manonga.
Sawa, kwa sababu alifanya kosa ambalo lilipelekea goli moja kwa moja.
Shabalala pia.
Hakuna namna yoyote ukifanya kosa linalopelekea goli watu wakaanza kukusifia. Hakuna. Sawa.
Ndio.
Kwa goalkeeper ana watu wanao mjaji wanamjaji kwa sababu ya aina ya goli au magoli yaliyofungwa. Sawa. Lakini ukitaka kumchukua ukamfanyia 90 minutes evaluation, ndio utakuja kujiambia kwamba huyu ni goalkeeper anaweza kuisaidia Simba au ni goalkeeper ambaye anahitaji muda. Sawa. Kwa wakati uliopo, wakati ambao Simba unapitia, wanahitaji mtu ambaye anaingia na kukop na kuendelea, kwa sababu Simba wana mashindano makubwa huku goalkeeper wao akiwa anaumwa.
Makubwa.
Tukikaa wenyewe hapa tuambiane, akipona Aishi Manula yuko sawa sawa na anaitwa Ayubu, ukiweka wawili nani wewe unampa nafasi? Then unaanza kujiuliza kwamba kulikuwa na sababu ya kuwa naye. I don't say ni goalkeeper mbaya.
On paper Ayubu ni goalkeeper bora kuliko Aishi.
Samani, alafu pia wakati
Akiwa Simba.
Akiwa Berkane.
No, unajua Guys, kuna mpira hauko hivyo au michezo haiko hivyo.
Akiwa huko alikotoka.
Inawezekana sasa hivi kwa sababu hata unakumbuka the way ambavyo opinion ya watu ilibadilika kuhusu huyu kipa Ali baada ya Ngao. Watu walimwrite off kabla. Lakini baada ya Ngao opinion za watu zikabadilika. Lakini nadhani Beno Kakolanya watu mnakumbuka, sawa? Beno Kakolanya wakati yuko Simba alikuwa party consistent game time, sawa? There was a time Beno Aishi aliumia, Beno akacheza game ya FA ya Mwanza. Performance yake haikuwa nzuri overall, hakuwa sababu ya timu kufungwa, lakini performance yake haikuwa nzuri and everybody understands kwamba ni kwa sababu hachezi, sawa? Lakini sasa hivi Beno hata kudaka timu ya taifa hakuna mtu yoyote ambaye anapinga wai kwa sababu anapata consistent game time.